Ukiwa unaendelea kuzifuatilia taarifa zetu mbalimbali popote pale ambapo unakuwa unapatikana, mimi ni imani kwamba wewe mtazamaji, msikilizaji ambao unaifuatilia Dream Online TV utakuwa ni mzima buheri wa afya, na kama haupo sawa basi tumuombe Mwenyezi Mungu uweze kurejea na kuwa sawa. Wewe endelea tu kutufuatilia Dream Online TV kwa kuwa tunazo habari tulizozifumbata katika engo tofauti tofauti. Sports Lady Rehema Hamisi niko hapa hususani kimichezo zaidi. Kama ambavyo tunajua kinachoendelea mpaka sasa hivi ni sakata la usajili katika vilabu tofauti tofauti, especially vilabu vikubwa Simba, Yanga, Azam, lakini pia Biashara ambao pia wanatarajia kukwea pipa katika michuano ya kimataifa. Basi wacha ninate pale kunako klabu ya Msimbazi, kuna nini ama kumetokea nini? Kama ambavyo unaona hapo headline inakuambia kwamba Gomes ameshusha mbadala wa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Ni nani na kwa nini ni mbadala wa Clatous Chota Chama? Basi hakikisha kwamba unaisikiliza habari mpaka mwisho ili kujua undani zaidi. Kocha mkuu wa Simba Sports Club Mfaransa Didier Gomes da Rosa ameagiza haraka aletewe kiungo mchezeshaji wakati mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi, yani asisti, na kufunga mabao. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu ziwepo tetesi za nyota huyo kutimkia katika klabu ya FAR Rabat inayofundishwa na aliyekuwa kocha wa Simba Sven Vandenbroeck. Rabat ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa Clatous Chota Chama kwa dau la shilingi bilioni 1.8 ambayo itamnunua baada ya kufikia mwafaka mzuri. Akizungumza na Champion Jumatano, Gomes alisema tayari amemwambia ama ameuambia uongozi wa timu hiyo anahitaji kiungo wa aina hiyo sambamba na mshambuliaji mmoja mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Gomes alisema kuwa kiungo na mshambuliaji huyo anawahitaji ni lazima wawe wa kigeni na wenye uwezo na uzoefu wa mashindano ya kimataifa. Namnukuu, tayari tumekamilisha usajili wa baadhi ya wachezaji katika kukiimarisha kikosi chetu kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Tukiendelea na usajili wetu, tayari nimeagiza nisajiliwe kiungo mmoja mchezeshaji wakati wa aina ya Chama mwenye uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi, alisema Gomes. Usajili uliokamilika hadi sasa wa Simba ni kukumbusha tu kwamba ni winga Peter Banda kutokea nchini Malawi na mshambuliaji Yusuf Muhilu, huku wengine ambao wanatajwa kusaini lakini hawajatangazwa rasmi ni beki wa kati Inonga Baka Varane kutokea DR Congo, Israel Patrick Mwenda kutokea KMC, viungo shambuliaji Johnson Mwanuke kutokea Gwambina, Abduli Swamadu kutokea Kagera Sugar, pamoja Kibu Dennis na kipa Jeremia Kisubi kutokea Tanzania Prison. Hizo ndizo habari ambazo nimeweza ama ndio habari ambayo nimeweza kuifumbata kunako siku hii hapa ya leo, na nikaona sio vibaya. Kwa hivyo kocha huyo mkuu wa Simba anahitaji replacement ya Clatous Chota Chama ambaye anatajwa sana kuweza kutimkia nchini Misri. Mpira ni biashara, chochote kinawezekana. Chama ni mchezaji mzuri, lakini kama wanafika dau hapana budi kuweza kumwachia aende akaangalie maisha sehemu nyingine, na wenyewe waweze kunufaika kupitia mchezaji ambaye walimsajili pia kwa pesa nyingi. Kama ambavyo tunaona kwa dili la Luis Jose Miquissone anayetimkia kwa mabingwa wa Afrika Al Ahly, kwamba Simba watakuwa wamelamba dodo kwa mpunga mrefu ambao watauingiza ndani ya Simba Sports Club. Kwa hivyo pia tunaamini kama waliweza kusajili na kumpata Miquissone, wakampata Chama, tunaamini pia watasajili wengine ambao ni bora kuliko hata hao. Embu endelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unatufuatilia.